E bwana, hatimaye aliyetumiwa majini amekuwa mfungaji bora, na unaweza ukajiuliza ni nani na kwa nini. Najua ni mengi ambayo yaliibuka siku za katikati hapa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Kongo pamoja na klabu ya Pyramids FC kutoka pale nchini Misri, akiwa anaituhumu baadhi ya watu ndani ya klabu ya Yanga kuwa wanamtumia majini na nini, lakini wengi wakawa wanasema ni kwa sababu Misri kule hafanikiwi sawa na tofauti na hapa nchini Tanzania the way alivyofanikiwa, kwa maana kwa idadi kubwa, kwa asilimia kubwa kila mchezo alikuwa akipata goli, lakini kule nchini Misri ilikuwa tofauti. Lakini hatimaye kwa mabao mawili ya mchezo wa siku ya jana, Fiston Kalala Mayele amefikisha mabao 11 kwenye ligi ya pale nchini Misri akiwa hana bao lolote la penalty mpaka hivi sasa. Ni bao moja tu ambalo nyuma ya Hossam Ashrafu anayeongoza kwa mabao 12 akiwa na mabao matano ya penati. Fiston Kalala Mayele bwana, sori yake kule nchini Misri. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Ni wengi ambao hawakutegemea wala kutarajia baada ya mwanzo wake kutokuwa mzuri kama ilivyokuwa hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa akihusishwa na moja ya klabu hapa nchini Tanzania kwa maana kurejea katika ligi hapa nchini Tanzania. Subiri tuone ligi ya pale nchini Misri itakapomalizika nini ambacho kitatokea, lakini pia dirisha la usajili likienda kufungwa nini ambacho kitatokea zaidi? Atafanikiwa kurejea hapa nchini Tanzania, atabakia pale nchini Misri ama itakaa vipi? Endelea kukaa karibu na Rimoy Digital kwa ajili ya habari zote na matukio mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Langu jina ni Vika 7 kwa maana ya Vika 7.